Mmeanua tako kikubwa sana.
Kutokana na mazingira ya huku, huu msikiti shehe tumeukuta ukiwa kwenye condition
Maji hapo.
Na Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila huku juu kuna mfadhili na jambo ndio imesaidia upauaji
Ile jamuka.
Jamkari.
Jamuka. Umeona wakati naenda Maganga kule.
Msikiti tuingie muone. Huku ndio itakuwa sehemu ya kina mama ibada. Hapa wamefunga hapa tu sababu ya ibada ziendelee.
Bila shaka huko hakujawa tayari kutumika, lakini kwa sababu ya chache hapa panatosha.
Huko ndio kuna vyoo na sehemu ya kupiga udhu na kuwekea maiti nini. Huku kwa kina mama wanaingia huko wanafanya mambo yao, wanakuja wanasali kule, ndio wanaingia kwa nani, kwa kina baba.
Na baba
Tutoke katika
msikiti mkubwa sana.
Nurul Huda. Tuliandaa kwa
Hii mko sahihi
waliposema hapa ngoja nikasali
kutoka
kule barabarani, ni eneo la nini la msikiti.
inatenganishwa na ile nyumba.
Ile nyumba na hiyo barabara hapo.
Yaani huku ndio unakuja kusomea maulidi moja huku. Unapiga maulidi hapa na nguvu
Ya nguvu hapo tulipoangalia. Na huu hapa ni mlango kuingia kwenye vyoo
kwa upande wa kina mama.
kwa kina mama. Mlango kuingia kina baba kwenye vyoo vyao, na hii ni eneo la nini la kupiga udhu. Vyoo. Sheikh Ali yuko wapi? Naona ile jemu nilitoa hapa eh.
walipiga bana
Wa nani?
wauni wakavunja kile kioo, waliharibu kwa makusudi.
Kwa hiyo jiwe nilikuwa nasoma hapa, jiwe la msingi la msikiti limewekwa na Mheshimiwa Samaha Mufti Sheikh Abubakar Bin Ali Mbwana.
Baadaye litawekwa.
Litawekwa
Na inawezekana ndio nafasi nzuri ya kuweka zuri.
Naam,
Nzuri zaidi.
nilikuwa na kioo sasa wakapiga.
Na
Wasalaam, kheri. Kheri, habari zaidi.
Jiwe la msingi kwa wakati wa kufungua inakaa pembeni tena, anakuwa yeye ndo amefungua tarehe ile ile ya mtu yule yule, tarehe tofauti.
Sawa
Basi huu ndio msikiti unaitwa Nurul Huda.
basi Nurul Huda
Eneo gani?
Huku inaitwa viwanja vya Mwadui.
viwanja vya Madini.
Ndio Mwadui kwenye dhahabu.
Wale watumishi.
Watumishi wa kule Williamson ambaye kwenye mgodi wenyewe wa nani, Williamson alishika viwanja huku kwa ajili ya watumishi wanaostaafu kazi kule waje wawekwa makazi yao.
Aha, je,
Baadaye sasa wengi hawakuja, matokeo yake kukawa na mchanganyiko wa watu ambao si ni Wamadui wachache, wakawa Wamadui wachache sana.
wanaona ni polisi.
Kwa hiyo ile jina likabaki viwanja.
Kwa hiyo huyu sasa kutambulisha anaitwa Ustadh Ali Isa Machibya. Yeye kwa kata Mufti Simba. Kwanza ule msikiti Masjid Mufti Simba ndio msikiti wa kata, msikiti mkuu wa kata. Kwa hiyo yuko pale kama mjumbe wa msikiti wa kata, lakini hapa yuko kama imamu. Sawa. Na huyo hapo Daktari Muhidini Hamza, yeye ndio
Sema.
katibu wa masjidi hii, wanashirikiana pamoja na wengine ambao wako kwenye shughuli zao za kikazi.
Hivi wakati wa kazi
Huyu ndio mgeni wetu tuliambia,
Ndio.
basi nashukuru.
Sheikh Swedi Taib.
Na Sheikh Saidi, nashukuru sana ujio wako. Kama ilivyo faida ya mgeni, tunafaidika zaidi. Sisi tunakuombea dua, ujio wako Mwenyezi Mungu aubariki. Lakini historia ya msikiti huu kama alivyoeleza Sheikh ni kubwa, na tumefaidika sana na kata ya Mufti Simba baada ya sisi kujiunga. Hii ni kata kijiografia haiko Mufti Simba, lakini watu walikuwa wanachagua ya kwamba waingie wapi. Mara ya kwanza yaani hata hivyo kulikuwa kumetokea sintofahamu, ikawa ni Mufti Simba kwa sababu ndio watu waliotubeba tangu awali.
So,
Msingi huu ulikaa zaidi ya miaka 8 kama alivyosema Sheikh. Sasa ukiushika mzigo, jamani, naomba msaada, ndio watu wanaona huyu ana nia ya kusaidiwa.
wanaona kabisa anataka kubeba wewe.
Kwa hiyo tukabebwa na Mufti Simba, wengine waliojitokeza kwa niaba ya Mufti Simba, maana yake Mufti Simba ina matawi, bahati nzuri mpaka watu wako nje ya nchi ambaye wanatokea hapa, wametusaidia sana mpaka leo.
Nafahamu.
Ramadhani ya iliyopita tumesalia hapa, tumefanya ibada hapa na tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tarawih pia tu, alhamdulillah tumepiga mpaka mwisho.
Tarawih.
Na hata juhudi za Mkaya kuweka paa baada ya kuona juhudi sasa, manake naye alisema mkifika wakati wa kuweka paa ndio mniambie sasa mnafikaje?
Hongera sana. Niambieni. Sababu nafikaje huko sasa?
Unaona
Hapo ilikuwa ni kazi kubwa hapo.
Kwa hiyo kwa kata ya Mufti Simba juhudi hizi ndio zinaonekana na hapa tulipofikia na bado tunaendelea.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mungu awajaze kheri.
Huko
Hongera sana bwana. Kazi za dini hizo.
Lakini ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA kata Mufti Simba.
Baada. Kwa hiyo ni bado ni wale wale.
Ni wale wale.
kabila ile ile.
Mimi nitapeleka salamu kwa Mufti.
Naam. Naam.
Nitapeleka salamu kwa Mufti rasmi kwa kazi hii mnayoifanya. Sifikiri kwa sababu mimi nimebahatika kuzunguka karibu nchi nzima, sifikiri kama kuna kata ambayo ina maendeleo makubwa kama kata ya Mufti Simba. Sifikiri, lakini tutaambizana tu baadaye.
Tunashukuru sana.
Inshallah. Hongera katibu, hongera na viongozi, shehe wa kata, nadhani wewe mwenyewe unaelewa unachokifanya.
Nashukuru sana.
Yaani kufikia hapa sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Sisi tunahangaikaga na msikiti tunakwenda miaka mpaka 15, msikiti mmoja na watu wamejaa hivi, na watu wana fedha, watu wana muda, lakini tulikotoka huko mpaka hapa kuja kuona msikiti kama huu. Kwa hiyo ni msikiti ya mjini. Leo mmewahi eneo hili, maana yake ule usumbufu wa wale waumini, tutaswalia wapi, tutaswalia wapi? Na maana huko haipo.
Haipo.
Viwanja vya Mwadui, viwanja vya Mwadui itakuwa hamna tatizo tena.
Viwanja vya Mwadui na alhamdulillah kiwanja chetu ni kikubwa.
Lakini eneo umeliona?
Nimeliona na kwenda mpaka kule, nimeonyeshwa.
Eneo linazunguka hivi kote.
Ndio nikawa natamani kwamba tuje tusome maulidi moja kubwa hapa kwenye huu uwanja.
Inshallah, inshallah tutafurahika.
Muombe Mwenyezi Mungu tusome maulidi kubwa hapo, watu wajue kwamba viwanda vya Mwadui kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu kinaendelea.
Naam.
Inshallah. Inawezekana tukawa tukasoma wakati wa kufungua msikiti, mufti mwenyewe akaja, kiongozi wa nchi. Vitu kama hivi ndio vinaweza vikawaleta viongozi wa kinchi. Anakuja kabisa, anajua hapa kuna kitu nakwenda kuona. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Amin, inshallah.
Amina.
Basi sisi ruti ni ndefu.
Nimepata dua ya kudumu.
Ndani mmeingia?
Tunaisha hivi.
علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
واغفرنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة والسلام على
Sasa mimi nitaletewa jambo litanivuruga. Nurul Huda.
Afadhali kutokuipokea kuliko kuizima. Akasema oh, sijui umedondosha nini, ni vitu vyako unadondosha.
Imamu wa kule anaitwa,
Kwa hiyo tukabebwa na Mufti Simba, wengine waliojitokeza kwa niaba ya Mufti Simba, maanake Mufti Simba ina matawi, bahati nzuri mpaka watu wako nje ya nchi ambaye wanatokea hapa, wametusaidia sana mpaka leo.
Nafahamu.
Ramadhani ya iliyopita tumesalia hapa, tumefanya ibada hapa na tumemwomba Mwenyezi Mungu atujalie tarawih pia alhamdulillah tumepiga mpaka mwisho.
Tarawih.
Na hata juhudi za Mkaya kuweka paa baada ya kuona juhudi sasa, manake naye alisema mkifika wakati wa kuweka paa ndio mniambie sasa mnafikaje?
Hongera sana. Niambie. Sababu nafikaje huko sasa?
Unaona
Hapo ilikuwa ni kazi kubwa hapo.
Kwa hiyo kwa kata ya Mufti Simba juhudi hizi ndio zinaonekana na hapa tulipofikia na bado tunaendelea.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mungu awajaze kheri.
Tuko
Hongera sana bwana. Kazi za dini hizo.
lakini ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA kata Mufti Simba.
Ala. Kwa hiyo ni bado ni wale wale.
Ni wale wale.
kabila ile ile.
Mi nitapeleka salamu kwa Mufti.
Naam.
Nitapeleka salamu kwa Mufti rasmi kwa kazi hii mnayoifanya. Sifikiri kwa sababu mimi nimebahatika kuzunguka karibu nchi nzima, sifikiri kama kuna kata ambayo ina maendeleo makubwa kama kata ya Mufti Simba. Sifikiri, lakini tutaambizana tu baadaye.
Tunashukuru sana.
Inshallah. Hongera katibu, hongera na viongozi, shehe wa kata, nadhani wewe mwenyewe unaelewa unachokifanya.
Nashukuru sana.
Yaani kufikia hapa sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Sisi tunahangaikaga na msikiti na kwenda miaka mpaka 15. Msikiti mmoja na watu wamejaa hivi na watu wana fedha, watu wana muda. Lakini tulikotoka huko mpaka hapa kuja kuona msikiti kama huu. Kwa hiyo ni msikiti ya mjini. Leo mmewahi eneo hili, maana yake ule usumbufu wa wale waumini, tutaswalia wapi, tutaswalia wapi? Na maana huko haipo.
Haipo.
Viwanja vya Mwadui, viwanja vya Mwadui itakuwa hamna tatizo tena.
Viwanja vya Mwadui Na alhamdulillah kiwanja chetu ni kikubwa.
Lakini eneo umeliona, eneo linazunguka hivi kote,
Nimeliona na kwenda mpaka kule, nimeonyeshwa. Ndio nikawa natamani kwamba tuje tusome maulidi moja kubwa hapa kwenye huu uwanja.
Inshallah, inshallah.
Muombe Mwenyezi Mungu tusome maulidi kubwa hapo, watu wajue kwamba viwanda vya Mwadui kuna kitu
Tutafurahika.
kuna kitu kinaendelea.
kinaendelea.
Naam, naam.
Inshallah baba.
Inawezekana tukaja tukasoma wakati wa kufungua msikiti, mufti mwenyewe akaja, kiongozi wa nchi. Vitu kama hivi ndo vinaweza vikawaleta viongozi wa kinchi. Anakuja kabisa, anajua hapa kuna kitu nakwenda kuona. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Amin inshallah.
Amina.
Basi sisi ruti ni ndefu.
Nimepata dua ya kudumu.
Ndani mmeingia.
Tunaisha hivi.
Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin waghfirna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin.
Amin. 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 Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala
Sasa mimi nitaletewa jambo litanivuruga. Nurul Huda.
Afadhali kutokuipokea kuliko kuizima. Akasema oh, sijui umedondosha nini, ni vitu vyako unadondosha.
Imamu wa kule anaitwa